Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya ofisi hii ya matibabu ya Qur'an na Sunna, hapa ni Kauthar Ar-Ruqya Shar'iyya, na ndugu yenu anayezungumza katika channel hii ya Abu Hassanati, ndugu yenu Ustadh Abu Hassanati ambaye ni tabibu anafahamika kote nchini na hata nje ya nchi. Hapa mbele leo tuko na dada yetu huyu ambaye kwamba mnamuona, na dada yetu huyu ambaye kwamba mnamuona, labda dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara.
Sara.
Dada yetu huyu anaitwa Sara. Ametufikia hapa muda si mrefu na ana tatizo la mtoto wake wa kisichana, mtoto wa kisichana binti wa miaka 7. Huyu binti anaitwa nani?
Patricia. Patricia.
Huyu binti anaitwa Patricia. Binti huyu ana miaka 7. Hivi mnavyomuona huyu binti ana miaka 7, lakini shida ambayo kwamba iko katika afya ya huyu binti kama anavyoeleza mama yake, kwamba huyu binti alizaliwa salama na hali yake ikawa afya iko vizuri, lakini baada ya muda akawa ni mwenye kubadilika namna hii. Na labda dadangu Sara, huyu mtoto ambaye anaitwa Patricia sasa hivi ana miaka 7, labda ana shida gani zaidi?
Ndio.
Umesema haongei, hatembei, haoni
Hatembei, haoni na hawezi kukaa.
na pia hawezi kukaa, lakini kusikia anasikia, yasikia.
Yasikia.
Kwa hiyo ukimuita anaweza kuangalia
Ukimuita yasikia, lakini kumwangalia hawezi.
zile movement ndizo hawezi. Na labda bila shaka hospitali umefika mbalimbali, na labda ni hospitali gani na gani ambazo kwamba ulienda ili kutafuta msaada mtoto wako huyu?
Sana. Nilianza na Sheli, nilianza na Sheli Patema Medical Center
Ongeza sauti, ongeza sauti. Sheli na Patema
kwa Mwaima, nikamaliza General.
kwa Maima General, yani Coast General Makadara. Na labda tuseme huko kote tuachane nako, tuseme Makadara sababu ndio hospitali kubwa ya South, ushaona ni hospitali kubwa ya Coast. Labda madaktari walisema mtoto huyu ana shida gani?
Mara kwanza walinifanya vipimo, walisema ana uvimbe kichwani.
Aha. Aha.
Wakakaa tena baadaye wakaja kuchukua vipimo, wakasema kichwa kina maji.
Aha. Aha. Kwa hiyo mara ya kwanza walifanya vipimo wakasema kwamba mtoto huyu ana uvimbe kichwani, lakini kichwa chake kwa juu kiko sawa, uvimbe uko ndani wanavyosema wao.
Iko sawa.
Kisha baadaye wakakuja kufanya tena vipimo mara ya pili, wakasema kichwa kina maji.
Kina maji.
Naam, nafikiri vipimo ni hivyo, kama kuna zaidi ya vipimo
Ni hivyo hivyo.
ni hiyo peke yake. Na ni mtoto wako wa kwanza huyu ama kuna wengineo?
Huyu ni wa kwanza.
Huyu ni wa kwanza na hujapata mwingine.
Bado.
Naam, sawa sawa. Nafikiri mtazamaji wangu, hali ni kama hiyo kwa uchache, na kwa maelezo ya dada yetu huyu ana mtihani kama huo na tatizo kama hili. Kwa hiyo insha Allahu taala tukiwa ndani ya Kauthar Ar-Ruqya Shar'iyya tutamsaidia kwa kumwombea Mwenyezi Mungu na madawa mbalimbali ambayo kwamba ni madawa ya Sunna, na kwa taufiki ya Allah progress zote ambazo kwamba zitajitokeza kwa mtoto huyu, kwa wale watakaofuatilia chaneli yetu wataona progress kama hizo, ili mzazi ukipata tatizo kama hili usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anatoa shifaa au ponyo kwa waja wake wote. Atakayepona amepona kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na atakayebakia amebaki kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu ni bidii na juhudi na taaluma ambayo kwamba tumeifahamu kupitia kitabu chetu hiki cha Qur'ani tukufu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, subscribe channel yetu hii ya Abu Hassanati TV na utaona matukio mbalimbali na magonjwa mbalimbali ambayo kwamba hutoweza kuvumilia, na kwa taufiki ya Allah wengi wamesaidika, na nina imani mtoto huyu atasaidika. Tulikuwa na shida kama hii na mtoto ambaye kwamba alikuwa anatoka Garissa. Mtoto ametolewa Garissa, lakini yeye alikuwa na umri wa miaka 3 hadi 4 around hapo, wakisichana hivyo hivyo. Yeye alikuwa yuko kama hivi na amesinyaa, Huyu ngozi yake iko vizuri, pamoja kwamba kwa hali hii, lakini ngozi iko sawa sawa. Yeye alikuwa kwa hali hii na amesinyaa, yani ile ngozi imekuwa kama mzee na ni mtoto miaka 3. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miezi 2 ya tiba yule mtoto alikuwa sawa, na familia hii ikarudi kwao Garissa. Ni vile wakati huo ilikuwa kujaanza kurekodi matukio kama hayo, lakini ungeyaona. Cha msingi na kuhusia dada yangu, zidi kujipa moyo, usikate tamaa, na Mwenyezi Mungu atakusaidia katika tatizo kama hili, na dada huyu au mtoto huyu atasimama na atazungumza ikiwa Allah amemwandikia kuzungumza, na ataketi. Hapo mwanzoni kabla aanze kwa hivi hali kama hii, labda alikuwa ameanza labda kutoa sauti ya kuzungumza, alikuwa anaongea.
Alikuwa yuongea eh.
Kwa hivyo tatizo hili lilimtokea kwa umri gani? Kwa sababu sasa hivi ana miaka 7,
Alipokuwa na miaka 4 hapo, maanake sasa ameshika mwaka wa pili.
miaka 4, mwaka wa pili. Kwa hivyo miaka 4 kuanzia mwaka wa 4 kurudi nyuma, alikuwa harakati zote za kiutoto zipo.
Zote alikuwa
Baada ya hapo ndio hali ikabadilika kwa namna hii. Mwenyezi Mungu atakusaidia insha Allah. Sawa sawa, wala usikate tamaa. Na pia baba mwenye mtoto huyu mwambie asikate tamaa, wala asione kwamba amepata tabu, kwa sababu wanaume sometime wanaweza ona sasa hapa nikipata mtoto wa pili inaweza kama hili tena. Kwa hiyo mzee wangu, ndugu yangu, kaka yangu ambaye kwamba ana tatizo kama hili, insha Allah mwambie asife moyo, na Mwenyezi Mungu yuko nanyi na atakusaidia. Sawa sawa, insha Allah.
Sawa.
Hapa tuko ndani ya Kauthar Arruqya Sharia na maelezo ya mtoto ni kama hayo, na insha Allah tutashirikiana na dada yetu huyu, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mtaona matokeo na progress mbalimbali za mtoto kama huyu kila uchao insha Allah, ikiwa ataanziwa tiba kwa mapema, baada ya muda fulani tukiona mabadiliko yake, itakuwa tunachukua tena clip mpya na kuonyesheni ndugu zetu popote mlipo katika kona za dunia matokeo ya mtoto huyu, ili apate, ili wale ambao kwamba labda watakuwa na tatizo kama hilo kwa watoto wao ama kwa wapendwa wao, na wao pia wapate kusaidika katika kituo kama hiki insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.